We are going to remain firm and we are not going to relent. Ruto, unatuchezea kama wabunge. Nilikuona juu ya gari yako unasema umeachilia pesa yote ya elimu. Hakuna Mkenya ambaye anafaa, mtoto anafaa kufukuzwa kutoka shule. Mheshimiwa Makau amepewa milioni 30. Sisi wametupea kila mtu 30 million. The budget we have given for bursaries and the forms which are distributing, Mheshimiwa Makau anahitaji karibu milioni 60. We want the total amount of bursaries which we have allocated as a parliament, and we don't want anything less. You are setting us against the public. Nitapea mtoto wa nani na niache wa nani? Tuache mchezo bana. Kwa hivyo hii wananchi kimeumana. Kimefanya nini? Kimefanya nini? Lakini niko na amani. Kama kuna nyota imetoka, kama kuna sauti ya Mwenyezi Mungu imeanza kutambaa Kenya mzima, inatangaza ya kwamba mkombozi wa nchi hii ni Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, asubuhi, mchana, uchao. Na nataka niseme hivi, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ukiwa pahali huko, sauti ya Mkenya yote inakuangalia. You are the face of the struggle to redeem Kenya from this stupid economy. Mungu awabariki. Alafu wanatuambia wanajenga nyumba affordable. Ile nyumba wanadanganya Mkenya wa kawaida ni affordable, ni nyumba ya milioni 4. Mama mboga atatoa milioni 4 wapi? Bwana Ruto, ukiwa na serikali yako. Ya pili, Mheshimiwa Ruto, uliandaa Wakenya na kina mama na vijana. Mama mboga analia, boda boda analia, maisha imeenda juu, mafuta imefika 300, dola inaelekea shilingi 170. When you are campaigning, you promise Kenyans that you are going to deal with the issue of cost of living. Na ukatuambia bottom up. Kumbe Wakenya hatukuelewa, ulikuwa unatoa unga shilingi ya 80 upeleke 70, upeleke 100, upeleke mpaka 200. That is what is bottom up. So we will to tell you, wacha kuzomea vijana, wacha kukasirika na vijana wakikuzomea. Nataka kukuambia utazomewa Kenya hii kwa uongo yako. Heshimu mahakama. Wamesema housing levy is unconstitutional. Ati unasema unaenda kukaa na Koome, mkae chini. I want to challenge you, Koome. Tell Kenyans what you discussed with the president. Mchana tuelewane vile tutakaa na nyinyi. Wakenya wanaumia. Makau amenunua basi hapa, lakini kuna watoto ambao lazima watafutie basari hapa shule ili wasome. Maisha imekuwa ngumu kwa Mkenya yoyote. Mmetoa insurance ya polisi, na hiyo itasema hata kama bwana OCS yuko hapo. They are suffering the way Kenyans are suffering. And Kenyans, we need an honest conversation on how to make sure Zakayo, hiyo mti umepanda lazima tuikate uteremke chini. Halo, niseme nisiseme? Sisi kama wabunge na sisi kama viongozi ambao tunaheshimu katiba na sheria ya Kenya, Tutakuambia ukweli mchana, uchao, usiku, ukiamuka utapata tukisema ukweli. Na ile shida iko na hii serikali ya Kenya Kwanza, wakilala wanaota vile watatoa shilingi kwa mfuko yako waeke kwa mfuko yao wakakule. Na hatutakubali nchi ambayo inapelekwa kwa shida kwa sababu ya tumbo ya wachache, tumbocrats. Kwa hivyo kama Wakenya, nataka niwaambie hivi, mjiandae kwa sababu 2027 it will be against the government of the day and the people of Kenya, and we must make a decision as early as 2024. They must go home, wapende wasipende.